Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu. Lakini ninakuomba ulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Jamani, ninawaomba sana msubscribe kwa sababu wengi wenu mnaoangalia movie zetu hamja subscribe kwenye channel yetu. Tafadhali subscribe ili utupe nguvu sisi ya kufanya kazi, mimi na timu yangu, au vipi? Ebon akawa anamwambia kwamba Ada, mwenzio watoto wangu wamekuwa wakifariki, lakini ninaamini siku moja Mungu atanisaidia, nitapata mtoto ambaye atakayeishi. Adana akashtuka kinoma, yani kusikia Ebon anaongea vile. Alijua kabisa kwamba watoto wake watakuwa wanachukuliwa. Lakini Ebon akasema, nikwambie rafiki yangu, wakati na miaka 12 babu yangu alinibaka, sasa nimelaaniwa kwa sababu hiyo, na hiyo laana ndio imekuwa ikinifanya watoto wangu wawe wanakufa kila wakati nitakapojifungua. Alikuwa hajui kwamba Dr. Evans amechukua watoto wake na kuwauza bwana. Adana alishtuka sana. Mbona Ebon ana act yuko sawa kabisa kuongea haya ambayo yamemtokea? Akati haya ni mambo mazito kabisa. Ebon akamwambia Adana kwamba usijali la shoga yangu, utazaa mtoto mzuri sana. Ebon akaendelea kumwambia kwamba tulia rafiki yangu, mimi kwa sababu nimekaa muda mrefu hapa, kila mtu anayekuja hapa mimi kama ndiye ninayemuongoza. Upande wa pili Joy alikuwa amefurahi sana. Anasema kwamba mpango wake umefanya kazi kwenye ile press conference. Akanamwambia yule sister yake MM kwamba umeona sasa kilichotokea pale. Cherise kumbe anataka kuadopt mtoto kutoka kwao bwana. Na mimi nisingewafuatilia wasingefanya hata ile press conference. Lakini dada yake MM yeye alichokuwa anataka kujua pale ni majibu ya mdogo wake. Na Joy kama ana mipango yake tofauti na yeye. Akati Joy yuko very excited pale, anashangilia. Dada yake MM akasema, hivi wewe unadhani mimi nafurahia na wewe? Mimi namtafuta mdogo wangu. Joy akasema, mdogo wako amepatwa na nini tena? Yaani kwamba Joy alishasahau kabisa yale maneno yote aliyoambiwa na dada yake MM. Akasema, wewe si nilikwambia mdogo wangu alikuwa mitaani mjamzito amepotea. Akasema, okay. Akati anaendelea kuongea pale, wakawa wameona kuna gari inakuja bwana. Akakimbia na kujificha nyuma ya Joy bwana. Sasa alivyojificha nyuma ya Joy, gari ikawa imesimama. Na watu waliokuwa kwenye ndani ya ile gari walikuwa wanamsifia tu alivyokuwa mzuri na mzigo alioubeba nyuma bwana. Sasa Joy akaanza kumcheka pale. Akamwambia, vipi rafiki yangu, mbona unajificha hivyo eh? Kama hutaki wanaume wakuangalie basi kakate hilo zigo nyuma eh? La nini sasa kama hutaki wanaume waendelee kukutamani? Ifi akasema, malaya we. Akageuka na kuanza kuondoka bwana. Upande wa pili, Dr. Evans akawa anamfanyia ultrasound Adana na kuconfirm kwamba watoto wako salama kabisa. Akamwambia kwamba watoto wanakuja vizuri na hawa mapacha watakuwa poa kabisa. Ada akasema, subiri kwanza, mapacha wametoka wapi? Dr. Evans akasema ndio, umebeba mapacha. Ada akasema kwamba dokta, umesema mapacha? Akasema ndio. Adana akasema asante Mungu, ninakushukuru sana Mungu. Yaani mimi nitapata mapacha, nitakuwa na watoto wawili kwa mara moja. Aise Mungu wewe ni mkubwa sana. Kusema kweli Adana alifurahi sana. Na Dr. Evans akamwambia kwamba ukitulia na ukifanya kazi yako vizuri, kupa zawadi nzuri zaidi. Babla akawa amekuja pale na kumwambia Dr. Evans kwamba kuna mgeni ambaye amekuja kumtembelea. Hakuwa mwingine, alikuwa ni mume wa Cherise. Akamwambia Dr. Evans, nimekuja hapa kwa ajili ya kudiscuss na wewe kuhusu yule mwandishi wa habari ambaye anatufuatilia sana. Anaifuatilia sana familia yangu yule mwandishi wa habari. Kuna kitu nahisi anakifahamu yule, ndio maana anatuchokonoa chokonoa sana. Lakini Dr. Evans akacheka akamwambia, hapana rafiki yangu. Ndo walivyo waandishi wa habari, hawana chochote cha maana, lakini wanachotaka wao ni kupata habari kutoka kwa mtu, sasa ninyi watu maarufu. Dr. Evans akamwambia usijali kabisa, muda si mrefu ataacha kutufuatilia. Maana yake hapo kuna mpango ashaanza kuutengeneza bwana. Baada ya jamaa kuondoka, Babla akamfuata Dr. Evans na kumuuliza kwamba mume wangu, tufanye nini sasa kuhusu yule dada? Maanake kwa kweli ni msumbufu. Na angalia sasa, familia ya Cherise sasa wameanza kuwa na wasiwasi juu ya hili jambo tunalolifanya. Sasa bwana, Dr. Evans akamwambia mkewe, usijali mama, mimi nitalishughulikia hili. Na Babla alijua kabisa mumewe akisema mimi nitalishughulikia hili, maana yake ni kifo kinafuata. Akamwambia hapana bwana, mimi sitaki uwe unauaua watu bwana, mimi nimechoka na wewe tabia zako za kuuaua hizi. Lakini Dr. Evans akasema, mke wangu na wewe, haimaanishi kwamba nitamuua, lakini nitampa pesa nyingi, nitamwambia aondoke kabisa, na nakwambia hatokataa. Mke akamwambia, are you sure? Akamwambia yes I am. Mbona hawa watu pesa ni kitu kidogo sana eh? Atachukua pesa, hawezi kuacha hela yule mke wangu, wala usijali. Sasa Ebon na Adana wakiwa pamoja bwana, wamekaa. Adana akamwambia rafiki yake Ebon kwamba shoga yangu, nikwambie, Dr. Evans ameniambia nipumzike nikae vizuri kwa sababu nimebeba watoto mapacha. Ebon akapiga makelele, ha! Hongera shoga yangu. Mpaka wengine pale wakawa wameshtuka, yani ambao walikuwa nao pale maeneo yao ya kupumzika yale. Akamkumbatia na kumwambia hongera, Mungu amekubariki rafiki yangu, nilikwambia kwamba wewe ni bora sana hapa eh? Adana akashukuru. Ebon akamwita Adana dada, hongera sana dada yangu. Akainuka na kusema kwamba anakuja, akatoka bwana. Kuna mwanamke mwingine akaja pale haraka sana kwa Adana, akamwambia Adana, nikwambie, ninamjua mtu aliyekusaliti. Akamwambia kwamba unadhani wamejuaje kwamba ulikuwa unatoroka? Wamejuaje kwamba ulikuwepo kwenye lile dude la nguo, toroli lile? Nakwambia ni Ebon aliyewaambia. Akamwambia wewe si unamuona alivyo eh? Kila muda anakufuatafuata wewe. Tukiwa tunakula anakuwa wa kwanza kuondoka pale eneo la kulia chakula. Anaenda wapi unajua? Baadaye tunamuona Ifi dada yake na MM ametoka na kwenda kituo cha polisi. Hakwenda pale kuambia kwamba dada yake aliyepotea, lakini akawaambia jamani, wale watu wenye nguvu ambao yamkini wamemteka dada yangu, sasa wanayataka maisha yangu kwa sababu nahisi kama nimeanza kufuatiliwa na watu. Polisi akamwambia aha, sasa unataka kuripoti mdogo wako aliyepotea au? Ifi akasema afande, mbona nimesharipoti hili jambo muda inakuwaje tena niliripoti mara ya pili? Manake nyinyi kama polisi hamfanyi chochote tena. Ifi akaendelea kusema kwamba nadhani yupo pale kwa Dr. Evans pale, amefungiwa mle ndani na mdogo wangu mimi hajaonekana nyumbani muda mrefu. Polisi akamwambia ni yule malaya au ni yupi yule alikuwa anajiuza? Ifi akasema afande, sio yeye, mdogo wangu alikuwa ni mjamzito, malaya umekujaje hapo na ujauzito? Sasa polisi akasema kwamba sikiliza wewe dada, wasichana wengi wanakuja kutoka vijijini kuja hapa mjini na kuanza kazi za umalaya na hawataki kuziona familia zao tena. Sasa unataka mimi niende nikamkamate Dr. Evans? Ifi akazidi kuchanganyikiwa bwana. Afande akatoka pale na kumwacha Ifi analalamika pale bwana. Sasa upande wa pili yule msichana akawa amekuja kukaa karibu na Adana. Akamwambia aya, sasa angalia bwana. Kama alivyoambiwa na huyu msichana, Ebon akainuka mapema kabla ya msichana mwingine yoyote ameshamaliza kula eti. Akawa ameondoka pale. Sasa yule msichana mwingine akaenda kumconvince Adana kwamba yule ndiye msichana aliyekuchoma. Lakini Adana akamwambia we, hebu niache kwanza, mimi nataka kupumzika, sitaki kabisa stress kuanzia sasa, mimi nina mapacha tumboni mwangu. Yule msichana akamwambia okay, sawa basi, kama hutaki kujua chochote fresh. Muda huo Ebon ametoka, Adana akaanza kumfuata bwana, na Adana alikuwa na tumbo kubwa sana, akamfuata kila sehemu, na Ebon akana chungulia kuona kama kuna mtu anayemfuata muda huo, na Dr. Evans alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea kwenye CCTV zake zile. Oya, kumbe alikokuwa anaenda, alikuwa anaenda kuonana na Dr. Evans bwana. Lakini muda huo pia Dr. Evans alikuwa yuko kwenye zile skrini za CCTV pamoja na yule head of security, yani yule kiongozi wa walinzi pale. Akampa file ambalo ndani yake linamuhusu Joy. Akamwambia kwamba anataka mtake care hii takataka hii. Na oya, kumbe Dr. Evans alimdanganya Babla, anataka Joy afe, yani afariki, waue kabisa. Sasa muda huo Ebon kumbe alikuwa ameenda kuonana na Babla, na Adana akawa amemuona alikoelekea. Baadaye waliporudi kwenye mabweni yao, Adana akamfuata Ebon na kwenda kumwambia, shoga yangu, nimejua tabia yako mbovu, nimeona wewe ndiye uliyenichomea siku ile natoroka, kumbe unatoa habari zetu huku na kuzipeleka kwa Babla, si ndio? Ebon akamwambia hapana bwana, mimi mbona hakuna ninachoenda kumwambia Babla. Adana alikuwa amemind kweli na alikuwa disappointed kweli kweli juu ya rafiki yake ambaye alimwamini kinoma yani. Akamwambia ni wewe unadanganya kila siku. Sasa nimegundua tabia yako. Kila siku tukipata lunch wewe huwa unaondoka mapema kuliko mtu mwingine yoyote ili ukapeleke umbea, si ndio? Lakini Ebon akamwambia hapana rafiki yangu, mimi huwa ninaenda kuonana na Dr. Babla ili anipe chakula kingi. Hadi kigugumizi kikamkamata pale. Adana akamwambia sikiliza wewe, uache unafiki. Uliwaambia kwamba mimi nataka kutoroka na ndio maana walijua ninatorokaje wakanikamata. Lakini Ebon akamwambia Adana, hapana bwana, mimi ni rafiki yako na mimi ni mdogo wako pia. Lakini Adana akamwambia hebu acha uko ujinga wewe, unajikuta nani sana kufanya hayo unayoyafanya. Ghafla Adana akapata maumivu tena bwana. Ebon akataka kwenda kumsaidia, lakini Adana akamwambia hebu toka hapa, sitaki kukuona, usije karibu yangu, mnafiki mkubwa wewe. Akawa ameondoka na kwenda Chooni kuoga bwana. Akawa amekaa kwa muda kidogo pale akiwa amelishikilia tumbo lake. Akamwambia, wanangu mlioko ndani ya tumbo langu, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wakati anaoga akawa amesikia sauti, na alivyotoka kwenda kuangalia hakukuwa na mtu tena. Sasa akati ameamua kuvaa nguo zake arudi bwenini, ghafla kipakiti cha sigara kikaa kimeangukia kule ndani bwana. Ndani yake kulikuwa kuna funguo na karatasi. Karatasi inasema kwamba hii funguo ndio inayofungua lile geti la chuma na usimwamini mtu yeyote, upo kwenye hatari kubwa sana. Sini inaama na kumwonyesha Adana akiwa ametoka kupata chakula cha jioni na akawa amebeba chakula kingine kumletea Ebon. Anamwambia, kwa nini hujaja kula? Ebon akamwambia kwamba sijaja kula kwa sababu nimekuwa nikijisikia vibaya kwa kile kilichotokea, na nimeamua nisije kula kwa sababu isionekane kama mimi nikitoka pale huwa naenda kupeleka taarifa kwa Dr. Babla. Adana akamwambia okay, sawa, safi. Sasa ninaweza nikakuamini tena au utafanya nini mfano nikakwambia nataka nitoroke tena? Ebon akamwambia usiniambie mimi kabisa, usiniambie. Kwa nini sikwambie? Akasema mimi sina nguvu, hata sijiamini, sio strong kama wewe ulivyo strong. Adana akamwambia okay, kwa sababu hiyo ndio maana mimi ninakuamini sana wewe. Na akamwambia kwamba kama wewe ulikuwa ni spy, yani mpelelezi, basi ungetaka kujua zaidi kuhusu plani yangu ya kutoroka. Sasa Adana akaamua kumwambia Ebon kwamba I say kuna mtu alinirushia funguo nikiwa chooni. Ebon akamwambia kwamba oya wewe, hiyo ni setup, mtu anataka kukutoa kafara. Akamwambia kama mtu anataka kunitoa kafara, kwa nini wasiniue tu? Kwa nini wanifanyie hii michezo ya tikitaka, wasiniue moja kwa moja? Lakini muda huo nesi akawa amekuja pale na kuita Ebon, njoo, naomba unifuate. Na amekuja kumchukua Ebon kwa ajili ya kwenda kuonana na Babla, kwa sababu leo Ebon hakwenda kwenye chakula, so hakuenda kwa Babla. Akiwa ameenda kumuona Babla, Babla akamwambia kwamba binti, sikiliza, wewe ni mtu ninayekuamini sana. Angalia, ninakupa makazi, ninakulinda, nimekupa elimu, nimekupa kila kitu. Akamwita kwamba mpenzi wangu, mimi na wewe si ni familia? Sasa wewe si ndo mtoto wangu ninayekupenda zaidi ya watoto wangu wote? Ebon akawa amekaa pale na akawa analia tu. Babla akamuuliza, aya, niambie, ana plani vipi kutoroka sasa? Ebon akiwa anatokwa na machozi akamwambia kwamba nadhani kuna mtu anamsaidia. Yaani akaongea huko analia, nadhani kuna mtu anamsaidia. Machozi yakaanza kumtoka, yani si mchezo, yani analia. Na kicho kinamfanya alie zaidi ni ule uaminifu aliouvunja tena kwa rafiki yake ambaye amemwamini kweli kweli. Babla akamkumbatia kweli kweli. Na alivyotoka kule akaenda moja kwa moja chooni kwenda kuonana na Adana. Akamwambia Adana, sikiliza, toroka leo usiku kama unataka utoroke kiusalama zaidi. Ikishindikana leo usiku basi umekwisha. Sasa bwana, upande wa pili, Cherise pamoja na mumewe walikuwa wanaogelea kwenye swimming pool usiku ule. Na mumewe akawa amemkumbatia, akamwambia mke wangu, the sooner the better. Tukiondoka mapema zaidi Nigeria itakuwa ni bora kuliko kuendelea kukaa na kuhangaika hangaika hapa Nigeria. Mkewe akageuka kwa hasira, wewe vipi tena? Kumbuka mume wangu, mimi nataka mtoto. Tuondoke mapema kabla sijapata mtoto. Au wewe unataka nini tena? Mume mtu akamwambia kwamba mke wangu, hatuwezi tuka give up kwenye kila kitu ambacho tunacho. Angalia sasa Marekani wanatuita kweli kweli, Hollywood. Unatakiwa ukashiriki kwenye audition ya filamu. Sasa tunafanyaje? Lakini Cherise akamwambia mume wangu, mimi ninachotaka ni familia. Niko tayari kupoteza kila kitu lakini nipate watoto. Wewe unataka nini kwenye maisha yako? Mwanaume akamwambia Cherise, nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimesacrifice maisha yangu mengi kwa ajili yako. Hata ile kesi ya madawa iliyokuwa inanikabili niliichukua kwa sababu yako. Oya, kumbe ile kesi ya madawa ambayo mume mtu alikamatwa nayo Uingereza ilikuwa ni kesi ya mkewe, yani Cherise. Na Cherise alitakiwa kufungwa yeye, lakini mume mtu akachukua lile kosa yeye ili mkewe aendelee kupata kazi za filamu bro. Na jamaa aliamua kufanya vile kwa sababu alikuwa anampenda kweli mkewe na anapenda kazi yake, alikuwa hataki kabisa jamaa mkewe achafuliwe. Sasa Cherise akamwambia, sikiliza wewe, hebu acha kunitisha. Kama hauko sambamba na ndoto zangu basi unaweza ukaniacha mimi ukaendelea na maisha yako. Cherise akageuka na kuendelea kuogelea bwana. Sasa baadaye tunamuona Ifi dada yake MM anatoka alikokuwa anakaa, anaenda kwa Joy na kumwambia Joy, naomba nije niishi na wewe hapa kidogo, maana mimi siwezi kulala peke yangu, ninaogopa kweli kweli, nahisi kama kuna watu wananifuatilia kila dakika. Sasa usiku ule ulipofika, usiku wa manane, tunaona Adana muda wake wa kutoroka umefika bro, na muda huo akamshtua rafiki yake Ebon. Ebon akaamua kumsindikiza bwana, na yule msichana mwingine kibonge akasema Na mimi nataka nije niwasindikize, nataka nitoroke pamoja na nyie. Oya, safari ngumu ya kutoroka humo ndani ilikuwa imeanza sasa. Na muda huo walinzi kule, jamaa akawa anasinzia sinzia usiku wa manane, anapiga usingizi kidogo. Alafu mlinzi mwingine anacheza game kwenye simu yake bwana. Wamejisahau kabisa na hawajashtukia chochote kinachoendelea. Sasa hawa wasichana wakawa wamefika kule nyuma kabisa, kule ambako wanakaaga. Very successful. Sasa kile kisichana kibonge kile kikaanza kupiga kelele bwana. Ebon akamwambia, oya, kaa kimya. Tena akapiga kelele kwa lazima tena bwana. Ebon akamchukua na kumziba uso, pua na mdomo kudadadeki, hadi yule mwanamke akazimia pale. Wakafanikiwa kufungua mlango bwana. Wakawa wametoka nje finally bro. Baadaye wale walinzi wanaofanya patrol wakawa wamemkuta yule mwanamke amelala chini pale. Wakamwambia, madam, unafanya nini hapo? Akasema wametoroka, wametoroka sasa hivi wametoroka. Oya, walinzi kuangalia wakuta geti liko wazi bwana. Wakatoka na kuanza kukimbia. Upande wa pili, Ifi pamoja na Joyce wakawa wana discuss. Joy akauliza kwamba hivi wewe unajua kwamba wale wasichana wanaoingia mle ndani huwa hawatoki tena? Wote wanakuwa ni wajawazito na wakishaingia mle ndani kutoka ni majaliwa. Kama dada yako ambavyo aliingia mle ndani akiwa mjamzito. Sasa unadhani atatoka? Sasa sijui ni nini kinachowatokea mle ndani. Ndio maana na mimi ninapambana kutengeneza habari kwa ajili yao. Lakini Ifi akasema, sikiliza kwanza. Shogangu, kuna kitu nimekikumbuka. Nimesikia mara kadhaa kwamba kuna mashamba ya watoto na sio shamba moja tu kama hiyo clinic, lakini yapo mengine kadhaa hapa Nigeria. Joy akasema, ni nini hicho unasema sasa hivi mashamba? Ndio, kuna mashamba. Wanaita mashamba kwa sababu wanakusanya watoto kutoka kwa hao wasichana wajawazito na hao watoto wanakwenda kuuzwa. Joyce akaamka kwenye kiti chake akiwa excited na kusema kwamba wanataka kumuuzia Cherisi mtoto sasa. Hapa nimegundua na kujua nini kinachoendelea. Kwa sababu Cherisi ana pesa nyingi, atawalipa hela nyingi. Oya, finally nimejua, nashukuru shoga yangu. Hii habari naenda kuitoa haraka iwezekanavyo. Akawa yuko excited kweli kweli. Sasa akati anaendelea kushangilia pale, ghafla mlango ukawa umegongwa bwana. Akaamua kwenda kwa sababu alikuwa ameagiza chakula kumbe bwana. Akajua kwamba mtu aliyemwagiza chakula amefika, akaenda kufungua mlango. Lakini Ifi akamwambia usifungue huo mlango. Joy akamwambia hamna shida yoyote bwana. Ifi akaenda kujificha bwana. Joy anacheka bwana. Akamwambia huyu ni delivery guy bwana, usijali. Ile anafungua mlango, oya, akapigwa kipiupiu bwana, bunduki ya kichwa, akaanguka chini. Ifi baada ya kuona, yani dada yake Memo alivyoona, akakimbia bwana kwenda kujificha. Sasa Ada pamoja na Ebon bado wanaendelea kukimbia. Hawawezi kukimbia sasa kwa sababu kumbuka Adana tumbo lake ni kubwa sana. Sasa wanatembea taratibu kwenda kutafuta sehemu za kujificha. Na walinzi walikuwa wameshakimbia kutoka ndani kwenda kuwatafuta sasa. Sasa muda huo tunamwona yule jamaa alikuwa na bastola ameingia jikoni kumtafuta nani? Ifi. Bahati nzuri Ifi alikuwa ameshika nini? Sufuria bwana, akamgonga nalo kichwani. Oya, yule jamaa akawa ameanguka pale, amezimia. Simu yake ikaanza kuita. Ifi akaichukua ile simu. Kwenye simu kulikuwa kumeandikwa Dr. Evans. Upande wa pili Adana alikuwa hawezi kukimbia tena, amechoka kweli kweli. Ebon akamwambia tafadhali shoga yangu, tujaribu kimbia rafiki yangu, tukikamatwa hapa itakuwa ni balaa. Akamwambia tuko nje tayari, wakitukamata hapa sisi tumekufa, hatutokuwa hai tena, jitahidi. Upande wa pili yule muuaji akawa ameamka bwana. Ifi alichokosea ni kwamba hakumpokonya ile bastola. Jamaa likaendelea kumtafuta Ifi. Adana akamwambia Ebon, siwezi kwenda tena rafiki yangu, naomba unisaidie nitafute daktari anisaidie, mimi hapa nitakufa, mimi naomba nijifiche sehemu, nitakusubiri wewe unapoenda kunitafutia msaada. Akamwambia Ebon, ondoka, nenda, nenda katafute msaada haraka, kimbia, wewe ndiye msaada wangu wa mwisho, kimbia kabla hawajatukamata hapa, mimi ngoja nitafute sehemu ya kujificha. Akampa Ebon namba ya kwenye ile flyer, kumbuka ile flyer ya dada yake Ememe. Akamwambia naomba mpigie huyo Ifi, dada yake Ememe, atatusaidia. Walinzi wakawa wamemkamata Adana bwana, wakawa wamemchukua na kumrudisha kule, lakini Ebon alikuwa ameshakimbia. Na walivyomrudisha kule akaenda moja kwa moja kujifungua. Kumbe wakati wake wa kujifungua ulikuwa umeshafika bwana, na akawa amejifungua watoto mapacha. Muda huo huo wakawachukua watoto na kuondoka nao. Chinedu akamwambia sasa ni muda wako wa kupumzika, umejitahidi kweli kweli. Oya, kumbe muda wote mtu aliyekuwa anamsaidia Adana alikuwa ni Chinedu. Alikuwa anataka Adana atoroke. Sasa muda huo Ifi akawa amerudi pale ambapo Joy alikuwa amelala bwana, ili aje amwangalie. Upande wa pili Dr. Evans alikuwa amekasirika kweli kweli. Baada ya kuona wale wasichana wamefanikiwa kutoroka, akatoa bastola na kuipointi kwa yule askari bwana. Asa nyie, Inakuwaje watu wanatoroka wakati nyie mko hapa kwenye maskrini mnaangalia muda wote? Akamwambia mtu yoyote atakayejaribu kutoroka mtie risasi. Kuanzia sasa ninatoa amri hiyo. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa ameenda kumuua Joy akawa amerudi pale. Dr. Evans akageuka na kumwambia kwamba ehe, Alpha, niambie kulikuwa kuna shida yoyote huko? Akamwambia hapana dokta, nimeshafanya kazi ulionituma. Lakini muda huo Babla akaa amefika naye. Akamwambia jamani, kuna habari yoyote kuhusu Ebon? Amepatikana au yuko wapi kuanzia sasa? Walinzi wakasema kwamba hapana, mpaka sasa tunaendelea kumtafuta, hatujui aliko. Oya, Dr. Evans alikuwa amekasirika sana. Akamwambia haya yote yamesababishwa na wewe Babla. Umempa uhuru mkubwa sana Ebon. Angalia sasa alichotufanyia. Ulimtumia yule mtoto kama mtoto wako, ulimpa treatment kama umemzaa wewe, akati yule ni kijakazi wetu hapa. Babla akamwambia mume wangu unaongea nini? Ebon ametusaidia mambo mangapi? Na mimi nimemtumia Ebon kutupa siri ngapi ambazo tulikuwa hatuzijui? Dr. Evans akamtia bonge la kofi mkewe. Akamwambia kaa kimya mpuuzi wewe. Oya, Babla ilimuuma sana. Akatoka moja kwa moja na kwenda kanisani, akapiga magoti na kuanza kuomba, namuomba Mungu kwamba Ebon arudi akiwa salama salimini. Sasa muda huo wakati anaendelea kuomba, mumewe akawa ameingia, amefungua mlango. Babla akabadilisha maombi na kusema kwamba Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie niwe na uwezo wa kumhudumia mume wangu vizuri. Nifuate matakwa ya mume wangu, nisibadilike tabia. Sasa Dr. Evans alivyomsikia mkewe anaomba vile, ikabidi amuombe msamaha. Akamwambia mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kupiga kile kibao. Nilikupiga kile kibao kwa sababu niliona kabisa tungepoteza wale mapacha, ingetukosti sana sisi. Sasa nilikuwa bado nina hasira. Sasa kesho tuna jambo la muhimu sana mke wangu. Cherise ameandaa event ya ku fundraise. Sasa tunatakiwa tujiandae vizuri kweli kweli na tuwe makini kwa ajili ya siku hiyo ya kesho. Babla akamwambia usijali mume wangu, kila kitu kitakuwa sawa na mimi nipo pamoja na wewe mume wangu, nakupenda sana. Dr. Evans akasema sawa, nashukuru sana. Vitu vikienda tofauti tutakuwa kwenye hatari kubwa sana. Babla akamuuliza mumewe, mume wangu, yule mlinzi aliyekuja pale, yule mgeni ambaye simuonagi mara kwa mara, huwa anakuja mara moja kwa muda mrefu, ndo ambaye unamtumia kufanya mambo yako na mauaji yako yote? Dr. Evans hakutaka kufinyanga maneno wala nini, akamwambia ndio, ndo yeye. Na muda huo Babla akawa anajua kabisa kwamba nadhani Joyce ameshakufa sasa. Oya, Babla hakutaka hata kujizuia, akaanza kulia pale na kusema kwamba mume wangu, ulisema kwamba ungemlipa aondoke, umemuua sasa. Dr. Evans akamwambia kwamba mke wangu usijali, na sababu sikukwambia hili kwa sababu najua kabisa wewe moyo wako ni mdogo, na hili usingeweza kulivumilia hata kidogo. Akamwambia mke wangu, wewe endelea tu kuomba, na kama unataka nikupe details nitakwambia nini nilichokifanya kwa yule binti. Mkewe akasema hapana, usiniambie chochote tafadhali. Basi muda huo Dr. Evans akageuka na kuanza kuondoka. Lakini Babla akamwambia mume wangu, tafadhali usije ukamuua Ebon. Asubuhi inayofuata tunamuona Ebon akiwa amelala kwenye duka la watu pembeni bwana. Mwenye duka akamwambia wewe ni nani? Hebu amka hapa, toka hapa kabisa. Ebon akamwambia madam, nina njaa, naomba unisaidie hata chakula kidogo. Sasa upande wa pili Adana, manesi wakawa wanakuja kumkamua maziwa kwa ajili ya kumnywesha mtoto wake. Akamwambia Babla, naomba basi niwaangalie hata watoto wangu, niwabebe. Sasa mbona watoto wangu hawaji? Tangu nimejifungua sijawagusa hata mara moja. Akapromise kwamba sitofanya chochote, sitofanya jambo baya tena, naomba unisaidie niwabebe watoto wangu. Lakini kwa bahati mbaya Babla sasa hivi amebadilika, ameshawapata watoto waliokuwa anawataka. Akamwambia sikiliza wewe, mchukueni huyu mpelekeni kwenye wodi la kawaida kule, na haruhusiwi mtu yoyote kumwonyesha huruma au upendo wa namna yoyote mpuuzi huyu, or otherwise mtu atakufa hapa. Sasa upande wa pili tunamuona Cherise akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye event, na bwana Akin, yani mumewe, akamwambia kwamba mke wangu, una uhakika kwamba hili jambo unalolifanya ni sahihi kabisa? Lakini Cherise akamwambia hivyo wewe unataka nini? Hao watoto nitawachukua kama wewe unataka au hautaki, hao watoto ni wa kwangu. Kama unataka kuachana na mimi, achana na mimi, ondoka, fanya maisha yako, tafuta mwanamke mwingine. Lakini jamaa akamwambia kwamba siwezi kukuacha mke wangu. Sasa muda ule Ifi usiku wote ameshinda pale, Joy amelala chini pale, yuko confused kweli kweli, hajui cha kufanya, na akakumbuka kwamba Joy alikuwa amepanga kwenda kwenye ile fundraiser event ile, na lengo la Joy lilikuwa ni kwenda kumshtua Cherise na kila mtu pale kwamba Cherise anataka kununua mtoto. Akashtuka akasema aha, okay. Akaamua yeye aende bwana. Upande wa pili Adana akawa amerudi kwenye bweni la kawaida, na wasichana wote wakawa wanamfuata bwana, wana hasira kweli kweli, wanamwambia kwamba ha, so uliamua kufanya tena eh? Umeamua kutoroka tena, si ndio? Comfort Akamuuliza Adana, Adana, Ebon yuko wapi? Ada akamwambia kwamba Ebon ametoroka. Oya, wale wasichana wote wakashangaa bwana. Lakini muda huo yule mwanamke anayewaangalia pale akawa ametokea. Baada ya kusikia vile akamtia bonge la kofi. Na wale wasichana wengine wakaanza kumpiga mmoja baada ya mwingine bwana. Wengine wanamtemea hadi mate. Wale wasichana walikuwa wanampiga vibao kwa sababu wanamuona kama yeye ndo spy, yeye ndiye aliyewageuka wakati wote. Akajaribu kujitetea kwelikweli, lakini hakuna aliyemsikiliza. Akamwambia, jamani, msinipige mimi. Mimi sio adui yenu. Wale kule ndio adui zetu. Ana point kwenye kamera na kumwambia kwamba wametuweka humu ndani sisi ili watutumie, watutese, watufanyie kile wanachotaka kutufanyia. Na Babla alikuwa upande wa pili anaangalia kwenye skrini kule. Sasa je, Babla atamfanya nini Adana? Atamuua kabisa na maisha ya Adana atakuwa ya Mekwishnei, au atamwonea huruma kwa sababu amewazalia mapacha? Basi kama unataka kujua nini kilichoendelea baada ya hapa, angalia episode inayofuata. Lakini ninawaomba ulike video hii, lakini ninawaomba zaidi na zaidi usiache kusubscribe. Nawapenda kinoma noma yani.